Nitumie fursa hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kwanza kukushukuru sana kwa dhamana ulionipa ya kukusaidia kama naibu waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa miaka 4. Ni fahari ya Wananjombe, ni fahari ya Wanawanging'ombe. Mheshimiwa Rais, asante sana sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa mgombea wa rais, katika kipindi cha miaka 4 ambacho umehudumia Watanzania na Wananjombe, nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wanging'ombe. Wakati unaingia madarakani, jimbo la Wanging'ombe halikuwa na hospitali ya wilaya, lilikuwa na vituo vya afya viwili tu na lilikuwa na upungufu mkubwa wa zahanati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuja kukuomba, ulitupa shilingi bilioni 18, tulijenga hospitali ya wilaya imekamilika, vituo vya afya 13 na zahanati 20. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya elimu, mwaka 2021 wakati unaingia madarakani, wilaya ya Wanging'ombe ilikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa, lakini ilikuwa na upungufu mkubwa wa shule za msingi na shule za sekondari. Mheshimiwa Rais, nilikuja kukuomba kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wanging'ombe, ulitupa jumla shilingi bilioni 19 na milioni 500. Tumejenga madarasa 417, tumejenga shule za msingi 13 mpya na tumejenga shule za sekondari 11 mpya zikiwemo shule za kidato cha 5 4. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, umefanya kazi kubwa, umeweka rekodi ya kipekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Wanging'ombe katika mwaka 2021 wakati tunaingia madarakani, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yako makubwa umetupatia jumla shilingi bilioni 32.7. Tumejenga barabara kiwango cha changarawe kilomita 537, kiwango cha udongo kilomita 477 na kiwango cha lami kilomita 31.6. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na kiongozi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati unafanya ziara jimboni Wanging'ombe tarehe 8 mwezi wa 8 2022, nilipaza sauti kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wanging'ombe kuhusiana na uhaba mkubwa wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulitoa maelekezo Wizara ya Maji, mpaka leo tumeshapokea jumla shilingi bilioni 77 kwa ajili ya ujenzi wa miradi 19 ya maji, ukiwemo mradi wa miji 28 wa bilioni 43.7. Nani kama Samia? Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya umeme vijiji 108 mwaka 21 wakati tunaingia madarakani havikuwa na umeme, lakini leo vijiji vyote 108 vina umeme, vitongoji 317 kati ya 325 vina umeme, na tayari ilani yetu imeonesha mpango mkakati wa kuleta umeme kwenye vitongoji 218 vilivyobaki. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani yetu imeeleza vizuri kwenye mpango wa barabara kwamba tutajenga barabara ya Njombe Ramadhani kwenda Iyai kilomita 54, na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweka barabara hiyo kwenye ilani ya 2025 kwa sababu barabara hiyo ni mkombozi mkubwa. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa jimbo la Wanging'ombe ni wakulima wazuri wa mazao yanayohitaji viwanda vikubwa na vidogodogo na vya kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya umeme, lakini nakushukuru kwenye ilani ya uchaguzi mmeweka eneo kwa ajili ya kujenga power station kwa ajili ya wilaya ya Wanging'ombe ili kuongeza nguvu ya umeme na kuwezesha wananchi kuendesha viwanda vya parachichi, vya viazi na viazi vingine. Dr. Samia oye!
Kwa kuhitimisha, ndugu zangu wana Njombe, nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI nimetembea nchi nzima. Dr. Samia hana mfanowe, amefanya kazi kubwa nchi hii, ni lulu ya taifa. Twendeni tarehe 29 Oktoba, ndugu zangu wana Njombe, wote kwa pamoja tukapige kura za heshima za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana Wanging'ombe, kura za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge wa CCM na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ahadi yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu.